Najua meza kuu wote wanaguswa na masuala ya elimu. Tano, Mheshimiwa Rais, katika kutatua changamoto hizi za elimu, ninawaomba sana wanasiasa wenzetu, wanasiasa wetu wa ngazi mbalimbali kuungana pamoja na serikali katika kuondoa kabisa changamoto hizi za elimu, kama ambavyo umekuwa ukisisitiza kuwa maendeleo hayana chama. Wote tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kugombea fito. Kwa hiyo wale wenzetu wanaopinga pinga hii sera nzuri, niwaombe tu kwa moyo mkunjufu na kwa utiifu kabisa tushikamane ili tujenge kilicho chetu. Mheshimiwa Rais, wewe na serikali yako wakiwemo mawaziri na makatibu wakuu mmefanya kazi kubwa katika siku hizi 100 za uongozi wako. Mwenye macho, Mheshimiwa Rais, haambiwi ona. Hata hivyo, katika jamii ya watu wengi hawakosekani wasioona hata kama wana macho. Mheshimiwa, nataka nitoe mfano tu kwa ndugu zetu Wazaramo hawa. Sisi kule Usukumani huwa tuna msemo mmoja, kuna vile vitu vinaitwa choroko. Wazaramo nadhani mnavifahamu. Choroko hizi ukizipika, ukiziweka kwenye chungu, hata ukichemsha kwa gesi, kwa mkaa, kwa kuni, toka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kuna kamoja hakaivi, kako sugu. Ukipakua hivi lazima ukakuta hako, unasema haka nako nani kakatupia hapa, lakini kalikuwemo humo humo kanapikwa. Sasa Mheshimiwa Rais, watu wa namna hii wapo, hata ukipika namna gani watatokea tu, watapinga pinga, lakini kama ilivyo desturi ya Wasukuma, unakachukua kale kachoroko kale unakatupa, kwa sababu ukikameza utavimbewa. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu hawa ambao hawaoni mafanikio haya, basi nadhani kuna kila sababu ya kutupongeza. Katika mengi uliyoyafanya Mheshimiwa Rais, katika kumalizia, sina budi kwa niaba ya wana Dar es Salaam kukushukuru kwa aina ya pekee kwa kukamilisha utiaji saini wa kuanzishwa wilaya mpya za Ubungo na Kigamboni. Sasa nina hakika ugatuaji wa madaraka kwenda kwa wananchi utakuwa karibu nao, utakuwa karibu na wananchi, na hasa tukizingatia kuwa mkoa wa Dar es Salaam una watu wengi sasa hivi zaidi ya milioni 5, ukichukulia lile ongezeko la asilimia 5.6 kila mwaka, nadhani sasa hivi tumeshazidi milioni 500. Kwa hiyo nina hakika kabisa kabisa kwamba kwa kuanzisha wilaya hizi utakuwa umetusaidia sana katika kufikisha madaraka kwa wananchi. Na ni imani yangu wizara yetu ya TAMISEMI watafanya shughuli inayowapasa ya kuzianzisha sasa rasmi katika maeneo ambayo yamependekezwa, lakini vile vile na kuunda halmashauri za manispaa katika maeneo yanayodhamiriwa. Mwisho kabisa nitoe ombi tu kwa wana Dar es Salaam na hata kwako Mheshimiwa Rais, tunaomba uwe msemaji wetu mkuu. Sisi Dar es Salaam hapa tunalo tatizo kubwa sana la upungufu wa damu. Hospitali zetu za Dar es Salaam zina mahitaji ya lita 4,000 kwa mwezi za damu, lakini tunazopata kutoka MSD, kutoka nani benki ya damu ambayo ni ya taifa zima, tunapata huduma ya lita 2,000. Na hapa Mheshimiwa Rais, tunalo tatizo kubwa la ajali na hasa za bodaboda na magari.
Lakini vile vile akina mama wajawazito ambao wanahitaji damu wakati wa kujifungua. Kwa hiyo kuna baadhi wamekuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya upungufu wa damu. Tunapata 2000 na mara nyingine tunapata 70% tu, na hasa inapokuwa wakati wa crisis. Sasa sisi tuliliona hilo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukwambia kwamba sasa tumeanzisha benki yetu ya damu katika vituo 7, ili walioko Bunju watatolea damu maeneo hayo hayo, walioko Temeke watatolea rangi tatu na kadhalika. Kwa hiyo vituo viko 7 badala ya kutegemea kituo kimoja, na tulizindua wiki iliyopita na kwa furaha kabisa tulianza tukapata karibu lita 800 watu walijitokeza kuchangia. Kwa tutakuwa tumeokoa maisha ya watu wengi. Sasa sisi tunachoomba kwako Mheshimiwa Rais, tumejitegemea, tunawashukuru sana wenzetu wa CCBRT, wametupa makonteina, tumenunua vitanda na vifaa vyote vya kutafuta vya kunanii damu salama tunavyo. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwako Mheshimiwa Rais ni kutupigia debe tu. Uwezo tunao, fedha tunazo, na wahisani wapo. Kwa hiyo mkitupigia debe na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nadhani mtakuwa mmetusaidia sana ili tuweze kujitosheleza, na tukipata ya ziada sisi sio wachoyo, tutawasaidia na mikoa mingine ili wasalimishe maisha ya wagonjwa watakaokuwa wanahitaji damu. Mheshimiwa Rais, niliona nizungumze hayo